Kampuni ya kusambaza bidhaa za wanawake na watoto ijulikanayo kama YAMMY YAMMY visiwani Zanzibar imeunda mpango wa kuwasaidia wanawake na watoto wanaishi katika mazingira magumu mkoa wa Kusini Unguja. Akizungumza wakati wa siku ya YAMMY YAMMY kutimiza miaka 4 tokea kuanzishwa kwake visiwani Zanzibar, mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Dr. Mohamed Yahya Ali amesema.
Tuna mikakati mbalimbali ambayo tumeipanga kwa jamii ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, lakini tumeanzia na mikoa ya Kusini kwa sababu ya ukaribu na makaribisho tuliopata kwa viongozi wake, na programu hizo ambazo kwa tumepanga kuzianzisha ni pamoja na kupeleka diapers kwa watu wenye special needs, mahitaji maalum. Kwa mfano, unakuta mtu kama miaka 10 ama 9 au 15 anakuwa dukani hapati size yake. Kwa sababu inabidi kwa vile hapati size yake, sisi tumekuja na watu kama hao kudeal nao kuwafikishia bidhaa, kwa sababu YAMMY YAMMY moja kati ya kauli mbiu ni kwamba love your baby, love your family. YAMMY YAMMY ni connected na community. Kwa sisi kuna baadhi ya watu ambao tumewateua, kwa mfano single parent children, watoto wenye mzazi mmoja, watu wenye mahitaji maalum. Hasa hawa si kwamba kila bidhaa lazima uuze upate pesa na faida, lazima utenge fungu maalum kwa ajili ya kuweza kulifikisha, kulisaidia kwa jamii. Hii kwa kitaalamu inaitwa give back. Unachokipata lazima ushare na community.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud, ambaye pia ndo alikuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku hiyo, alikuwa na haya ya kusema.
Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa YAMMY YAMMY kwa kunipa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika shughuli yao hii ya leo. Hongereni sana. Niwaahidi kuwa nimepokea, ninathamini na nitatunza heshima hii mlionipa. Ninafanya hivyo kwa sababu na mimi ninawafahamu, ninawajua ni watu ambao kwa kawaida mmekuwa mkitenda mema zaidi kwa wananchi wenzetu, na leo hii kujitokeza kwao kwa wingi wananchi hawa ni sababu na ishara ya kwamba kweli bidhaa zenu na huduma zenu ni nzuri kwao. Ni matumaini yangu kuwa mutaendeleza msingi huo wa kuhakikisha kwamba bidhaa zenu zinabaki katika ubora ule ule au kuzidi, ili hatimaye wateja wenu waweze kufanya vizuri zaidi. Thamani mlionipa kunipa nafasi ya mgeni rasmi kwenye jambo hili ni kubwa, na mimi niliitikia wito wenu mbali na sababu nyingine, lakini pia nimeona nyinyi watu wa YAMMY YAMMY mumekuwa karibu sana na jamii ya wananchi mnao wahudumia. Nimeliona hili kwa vitendo kwa sababu ziko shughuli mbalimbali mimi mwenyewe nimealikwa. Nyinyi mlijitolea kuja kutoa mchango kwa jamii tena bure. Hongereni sana. Ni wafanya biashara wachache katika wengi ambao wana moyo wa kuweza kuzingatia kwamba pamoja na faida kubwa wanayoitamani au wanayoitaraji, bado kuna nafasi ya kuzingatia mchango wao kwa jamii wanayoihudumia. Lakini nyinyi hamupo kwenye jamii au hamupo kwenye wafanya biashara ambao hawajali wateja wao. Muna wajali, muna wathamini, na ndiyo maana kila fursa ya faida inapopatikana umekuwa mkiwafikishia sadaka ya faida hiyo. Sisi serikalini tumekuwa tukihimiza sana kwa makampuni ya ndani na nje yanayokuja hapa nchini kwetu kuwekeza. Ni lazima wanapokuja kuwekeza wafanye mazingatio ya kuipatia sehemu ya faida jamii inayowazunguka. Wanapofanya hivyo, wanajenga mapenzi mema baina yao na jamii inayowazunguka, lakini pia wanatusaidia sisi kama taifa kuhakikisha kwamba tunakuwa na amani na utulivu kwenye nchi yetu. Wasije kuchukua faida na kuondoka pekee, wachukue sehemu ya faida na sehemu ya faida ibakie kwa wananchi wetu.